Ukipata kibali cha mlinzi getini, basi jua kwamba umepata kibali cha mfalme hekaluni.
Wangu nina external zako.
Cute hii nyumba ataiona kama jahannam.
Yule ndo mwanamjaruta duniani hayupo, hela anamtafuta tena, bado anataka kumkabidhi jiko lako.
Hapa mimi nataka familia. Sio wewe kazi kula kulala tu, mara umevaa mitaiti mitako bwegeje bwegeje. Tena mwambie na yule mwenzio mwenye vikalio kama vyungu vya kutoka Iringa huko.
Kama sio Andrea sijui.
Sitaki ufoke.
Mimi nasema tafadhali hakikisha namba ya mteja unayopiga na upige tena.
Nakukata kibao mbwa wewe.
Na shati lako ukampiga matarumbeta.
Hizo vitu anazozitaka na mimi haniwezi.
Mimi wale nawajua vizuri, familia yao nawajua vizuri, wale mimi nawajua. Cute atulii mama, Cute anahangaika, atulii kama mikono ya DJ.
Naomba ukome na ushike adabu yako. Kama wewe ni shetani, basi mimi namiliki huo ukoo. Usiniambie hujakutana naye hapo getini. Kuishi mtaa mmoja na wewe imekuwa shida.
Udugu ufa ubaya ubwela.
Naongea na wewe shenzi wewe.
Ila we baba jamani, jioni hii.
Yule Cute anapenda magari yule kama kabatizwa na petroli.
Kila takiwa kipate kijana mke kama cha mvili. Sio wewe tipwa tipwa umekaa kama kiboko. Unataka indro kuoa.
Umeongea tena yale yale.
Yaani msina wako sasa ndio inabidi ikaze wa kuogope. Yaani kama ulikuwa umeweka hivi sasa hivi weka.
Binti ninasema kabla sijafanya kitu chochote kibaya.
Mama, hata mimi nina haki ya kusikilizwa. Hata mimi nina haki ya kusikilizwa.
Toka nje.
Huyu hawezi kwenda popote mamangu.
Sasa mbona mishipa imekusimama kama umechomwa sindano ya sumu?
Mjamzito huyu. Wakati huyu mwanamke ni kopo. Katoa mimba 70. Ya kwako ndio 71. Niambie atakuwa mtoto. Kama sio litakuwa bingili tu halina mikono wala halina miguu. Wewe umeolewa tena huko ndani ya ndoa lakini ni mgumu. Wewe umenivua nguo mimi hadharani. Mtoto wa kukuzaa mimi mwenyewe.
Mama, mama, nisamehe mama.
Nakwambia umeukanyaga moto.